Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalam ala Muhammad khatamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV. Awali ya yote, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Nabii al-Umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana tena kwa mara nyingine katika darasa yetu ya usulul fiqhi, na leo tutasoma alwajibul mukhayyar, wajibu uliowekewa khiari, kwa sababu wajibu umegawanyika, kuna wajib mukhayyar na kuna wajib muayyan. Kwa hiyo tutaanza alwajibul mukhayyar, wajibu uliowekewa khiari. Mtunzi wa kitabu hiki Imta'ul Uqul anasema yanqasimu alwajibu ila muayyan wa mukhayyar, wajibu unagawanyika kwenda katika muayyan na mukhayyar. Wajibu muayyan ni ule ulioainishwa, lazima ufanye kitu kadhaa kwa umaalumu wake, na wajibu ambao ni mukhayyar ni ule ambao umekhiarishwa, unaweza katika haya mambo matatu unaweza ukafanya moja. Kwa hiyo uelewe kwamba wajibu ambao ni muayyan ni kitu kilichoainishwa na mukhayyar ni kitu ambacho kimewekewa khiyar. Taarifu alwajibi almuayyan, kielelezo cha wajib ulioainishwa, huwa alladhi warada al-amru aljazimu fihi, nao ni ule wajibu ambao imekuja amri yenye mkato ndani yake, bitalabi wahidin bikhususihi, yenye kutaka mtu afanye kitu kimoja kwa umaalumu wake. Mithlu, mfano, an yandhira tasadduqa bihadha alhaid, ni mtu kuweka nadhiri ya kuitoa sadaka bustani hii. Wanahau, na mfano pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yeyote atakayehudhuria mwezi miongoni mwenu basi na afunge. Huu ni wajibu muayyan ulioainishwa, hakuna zaidi ya kufunga. Maadhali tu umeyahudhuria masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe unawajibika kufunga na wala si vinginevyo. Huo ndio wajibu muayyan, ni wajibu ulioainishwa. Taarifu alwajibi almukhayyar, kielelezo cha wajibu ambao ni mukhayyar, wajibu uliowekewa khiari. Huwa alladhi warada al-amru aljazimu fihi, nao ni ule wajibu ambao imekuja amri yenye mkato ndani yake, bitalabi wahidi mubhami min ashyai, inayomtaka mtu afanye kitu kimoja kisichojulikana miongoni mwa vitu vingi. Mithlu khisali kafarati lyamin, mfano wa jambo la kafara ya kiapo. Imekuja kuwalisha maskini 60 au kufunga siku 60 au kuacha huru. Kwa hiyo ina maana utachagua moja katika hivi vitu vitatu vilivyotajwa. Huo ndio mfano wa wajibu ambao ni mukhayyar. Kwa hiyo wajibu ambao ni mukhayyar huwa alladhi warada al-amru al-jazimu fihi, nao ni ule wajibu ambao imekuja amri yenye mkato ndani yake, bitalabi wahidi mubhami min ashyai, inayotaka mtu afanye jambo moja katika mambo yasiyojulikana miongoni mwa vitu vingi, yani kufanya kitu kisichojulikana miongoni mwa vitu vingi. Huo ndio wajibu mukhayyar, na ukatolewa mfano mithlu khiswali kafarati yamin, mfano wa jambo la kafara ya kiapo, kufunga au kuwalisha maskini. Sasa wewe utachagua, haikuainishwa kwamba ufunge tu au haikuainishwa au uwalishe maskini tu, bali wewe utachagua katika hayo mawili, ima kufunga au kuwalisha maskini. Huo ndio wajibu ambao ni mukhayyar. Waqad ankarat almu'tazilatu alwajib almukhayyar, na ama kwa hakika Mu'tazila wameukanusha huo wajibu uliowekewa khiari.
Wakasema hakuna kitu kama hicho. Muhtajina, wakisimamisha hoja, bi anna alwujub yunaqidhu at-takhyir, kwamba wajibu unapingana na ukhiari. Haiwezekani kitu kilichowajibishwa kije kuwa ni khiari. Sasa wao Mu'tazila wanapinga kabisa, wanasema bi anna alwujuba yunaqidhu at-takhyir, kwamba wajibu unapingana na ukhiari. Waqad istadalla ahlu sunna, na ama kwa hakika wamesimamisha dalili ahlu sunna liithbatihi, kwa kuthibitisha huo wajibu uliowekewa khiari, bil aqli wa shar'i, kwa kutumia akili, yani kwa akili na kwa sheria. Wao wametoa dalili. Amma al-aqlu, ama dalili ya akili, falianna al-gharadha, ni kwa kuwa lengo, kad yataallaqu biwahidi mubham min ashyai, linaweza likafungamana na kufanywa kitu kimoja kisichojulikana miongoni mwa vitu vingi. Wayakunu ta'yin, basi kama wayakunu ta'yini fadla, na kukiainisha kitu maalumu inakuwa ni kukipa ubora zaidi kuliko vile vitu vingine. Fala yutlabu ta'yini, basi jambo hilo halihitajiki kuainisha, kwa sababu ukiliainisha jambo moja lifanywe, basi linakuwa lina ubora zaidi kuliko vile vitu vingine utakavyoviacha. Ka anta amura khadimaka, ni kama vile kumwamrisha tu mtumishi wako, bi an yunadi Zaida, yani unamwamrisha mtumishi wako aende akamuite Zaid au Umaran au Umari au Bakran au Bakar, lisaqi alqahwa, aje awanyweshe watu kahawa au amiminie watu kahawa. Maka unaweza ukamwamrisha mtumishi wako, nenda kamuite Abubakar au Umar aje awamiminie watu kahawa. Sasa unaambiwa fa innal gharadha fi hadhihi sura, hakika lengo katika sura hii, yahsulu bi ayi wahidi minhum, lengo litapatikana kwa kutekeleza jambo hilo mmoja miongoni mwa hao uliowaita. Wayakunu ta'yinu shakhsu ghaira maqsud, na kumwainisha mtu maalumu ni jambo lisilokusudiwa. Li'annahu zaidu ala al-gharadhi, kwa sababu jambo hilo inakuwa ni ziada ya lengo. Kumwainisha mtu ni ziada ya lengo, lakini wewe maadhali umesema nenda kamuite fulani au fulani aje awamiminie watu kahawa. Kwa hiyo yoyote utakayemuita katika hao uliowataja, lengo litakuwa limekamilika. Ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu anasema au kufunga miezi miwili au kuwalisha maskini 60 au kuliacha shingo huru. Kwa hiyo ukichagua moja katika haya matatu, lengo litakuwa limekamilika. Endapo utaainisha lazima lifanyike moja tu, basi hiyo ni ziada ya malengo, ni jambo ambalo halikusudiwi. Wa amma shar'u, ama kisheria, yani dalili ya kisheria inayothibitisha wajibu uliowekewa khiari, fa khisalu kafarati lyamini, ni jambo la kafara ya kiapo. Wa tazwiju almar'ati, na kumuoza mwanamke, atalibatu linnikahi, mwenye kutaka kuolewa, min ahadi alkufaini, na mmoja katika watu wawili ambao ni kufu yake, alkhatibaina laha, waliomchumbia. Kwa hiyo akichagua mmoja katika hao wawili, basi itakuwa lengo limekamilika. Ndivyo ilivyo katika wajibu ambao ni mukhayyar. Ukichagua moja katika vile vitu vilivyotajwa, lengo litakuwa limekamilika. Waqad i'taradha almu'tazila, na ama kwa hakika wamepinga hawa Mu'tazila, bi anna hadhihi alkhisal, wakisema kwamba jambo hili la wajibu mukhayyar, in kanat mutasawiyatun fi salahi alabdi, kama yale mambo yaliyotajwa yatakuwa ni yenye kulingana katika wema wa mja, wajaba ala Allahi an yujiba jami'aha, basi itakuwa ni lazima kwa Mwenyezi Mungu kuyawajibisha yote kama yanalingana, yani kufunga miezi miwili au kuwalisha maskini 60 au kuacha huru shingo. Kama yatakuwa yanalingana katika ubora mambo haya, basi ingewajibika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyawajibisha yote. Wa intafawatati, na kama yatatofautiana kiubora, wajaba ala Allahi an yujiba al-aslaha minha, basi itakuwa ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu kuwajibisha lililo na maslahi zaidi kuliko yale mengine. Fayakuna muayyan, basi kile kilichowajibishwa itakuwa ni wajibu ambao ni muayyan. Kwa hiyo wajibu ambao ni muhayyar haupo kabisa. Hii ndio kauli ya hawa Mu'tazila. Waljawabu, na jawabu lao, anna hadha mabniyu ala aslin fasid, kwamba kauli hii imejengewa katika msingi mbaya kabisa. Wa huwa wujubu salahi wal aslahi ala Allah ta'ala, nao ni wajibu Wa jambo zuri na lililo zuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala la yajibu alayhi shay, na Mwenyezi Mungu mtukufu hakiwajibiki juu yake chochote. Wala yusalu amma yafalu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi kutokana na yale anayoyafanya au haulizwi kutokana na lile analolifanya. Kwa hiyo utaona Ahlusunnati wal Jamaa wameshinda katika hili kwamba wajibu muayyan upo na wajibu mukhayyar upo. Almuhimu, endelea kusubscribe katika chaneli yetu ABUU JADAWI Online TV ili uweze kupata mwendelezo wa darsa kama hizi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwanza kabisa darsa hii iwe ni thawabu, iwe ni sadaka kwa mama yangu mzazi Zainab, na yote atakayetokezea darsa hii asisite kusoma Surat al-Ikhlas na thawabu zake azipeleke kwa marehemu mama yangu mzazi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya haya, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.